Sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Wawakilishi wadi katika kaunti ya Trans-Nzoia wameafikiana kutekeleza wajibu wao pasina kujali mirengo ya kisiasa ili kuhakikisha serikali ya kaunti hiyo inatekeleza miradi itakayofufua uchumi wa kaunti hiyo. Nampisha sasa mwanahabari wetu Collins Shitiabai atuarifu zaidi kutoka Kitale.
Mwanahamisi, hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia wawakilishi wadi wamekula kiapo ni 33, ni wanane wakiwa wameteuliwa kuwakilisha makundi mbalimbali katika bunge la kaunti ya Trans-Nzoia, huku kati ya 33 pia wakiwa wanawake. 25 walichaguliwa katika wadi mbalimbali hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia, na wanasema kwamba sasa jukumu lao ni kuhakikisha kwamba watakuwa wakijadili miswada ya kuhakikisha kwamba eneo hili linapata maendeleo ya kutosha na pia sheria ambazo zinatungwa pia wananchi waweze kufuata na waweze kunufaika na huduma yao hapa katika bunge la kaunti ya Trans-Nzoia. Na mapema tulikuwa tumezungumza naye spika wa kaunti ya Trans-Nzoia, alikuwa na haya ya kusema.
He sold his manifesto to our people in the county, and our role is going to just assist him on oversight matters and help him achieve his objectives. So to the people of Trans-Nzoia, expect good tidings, and our MCAs and our staff, better days are ahead.
Nembatika abere muno tarehe 28.
Ni spika wa kaunti ya Trans-Nzoia aliyechaguliwa na wabunge ama wawakilishi wadi 33 hapo jana, na anasema kwamba sasa jukumu lake ni kuhakikisha kwamba anawaleta pamoja wawakilishi wadi ambao wanatoka vyama mbalimbali hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia. Wanasema kwamba jukumu lao la kwanza itakuwa kuwapiga msasa mawaziri na wale maafisa wakuu wa idara mbalimbali katika kaunti ya Trans-Nzoia, ndiposa serikali ya kaunti ya Trans-Nzoia ianze kutekeleza wajibu wake. Ikumbuke kwamba gavana wa kaunti ya Trans-Nzoia hadi kufikia sasa bado hajateua mawaziri wake, lakini ni kibarua cha kwanza kwa bunge la kaunti ya Trans-Nzoia kuweza kuwapiga msasa ili kuwapatia fursa ya kuanza kutekeleza wajibu wao. Wakazi wa kaunti ya Trans-Nzoia pia wanaitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba inaipa kipaumbele masuala ya barabara, kilimo na pia afya katika eneo hili. Ni swala ambalo bado tunaendelea kulifuatilia ili kuhakikisha kwamba wale wawakilishi wadi ambao wamesema kwamba wanaungana pamoja ili kuhakikisha kwamba wakazi wa Trans-Nzoia wanapata huduma kwa urahisi bila kupata dhiki iwapo watatekeleza hilo. Na wanasema kwamba pia wanapania kuhakikisha kwamba wanajadili na kupitiza sheria mbalimbali itakayokuwa manufaa kwa wakazi wa eneo hili ambayo idadi yao ni 900,355. Ikumbuka kwamba pia wapiga kura hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia ni 395,000, japo waliojitokeza katika uchaguzi uliopita ni 211,000. Wote macho yao inaangalia katika bunge la kaunti ya Trans-Nzoia waweze kutekeleza yale ambao walikuwa wameahidi kabla na baada ya uchaguzi. Kutoka kwangu hapa katika bunge la kaunti ya Trans-Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mwanahamisi.
Naam, tukiendelea kuangazia yanayojiri.